Katika majira ya maisha yako yote kuna kanuni inaitwa 7-7. Ni kanuni ya Yusufu. Ikariri kwenye maisha itakutoa. 7-7 ni nini? Kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya nini? Piga ua lazima itokee. Mungu kumuonyesha tafsiri Yusufu hakubadilisha miaka, ila alileta hekima ya kutumia. Haleluya. Ukifanikiwa, kuna ambaye anakuja pacha wake anaitwa hasara, huwa wanafuatana. Hawa hawaachani. Na hapa hakuna habari ya kufunga na kuomba, havina uhusiano. Mungu hakumwambia Yusufu nawe umwambie Farao aingie kwenye maombi ya siku 10 ya njaa. Nakemea pepo ambaye hayupo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Asa pastor, hapa tufanyeje? Ukiwa kwenye position yoyote, madaraka uliopewa, ujue kuna siku yataondoka. Hiyo ni sheria ya asili. Sasa ufanyeje? Fuata kanuni ya Yesu. Yule bwana ambaye aliwekwa kuwa kazi, aliwekwa kuwa kusimamia shughuli ya bosi wake, akafukuzwa kazi. Mnamkumbuka vizuri eh? Akaenda kumwambia mtu, unadaiwa ngapi? Magunia 7, andika 3. Wewe unadaiwa ngapi? Asema 100,000, andika 50. Mwisho Yesu anamsifu yule bwana. Utajiuliza, Yesu anasifiaje ujinga kama huu? Yesu anasema hapana, huyu jamaa ana akili. Maana aliposhuka pale, wale aliowasamehe ndio waliompokea. Sasa wewe umepewa nafasi kule serikalini, ofisini kwako, wewe ni mtu mkubwa, unaanza kunyanyasa walioko chini yako, ukijua utabaki hapo. Tumia kanuni ya 7-7. Hawa ambao leo anafagia hapa, yuko hapa ndio mfagiaji huyu hapa, huyu. Huyu ambaye anakuja hapa anakuambia naomba uniandike kazi, unamuona leo ana certificate. Kuna siku atasoma atapata degree. Kesho ndiye ambaye unakuja kuomba kwako mafao. Kwa huyu huyu. Siku alipokuja na pepa yake ulimwambia kaa pembeni, nini bwana mdogo wewe. Sasa na wewe unaingia pale. Sikiliza, Mungu atusaidie sana. 7-7 itakuokoa. Siku ukiwa chini, hawa ndio wakikuona unasema, ah, wakati nakuja kuajiriwa aliniita mpaka akaniombea. Alikuombea? Sema ndio. Sasa njoo mzee, kaa hapa mzee. Wanapewa oda wale wale wadogo, mleteni mzee chai. Kwa nini akili ya mwanadamu huwa inakumbuka matendo hasa uliotendewa, ila mtendaji huwa anasahau alichotenda? Njoo kwenye uchumi. Usiwe mjinga kwenye uchumi. Ukipata pesa zitaondoka. Tunza kwa ajili ya wakati wa njaa. Haleluya. Wekeza vitu vinavyoeleweka, sio mihemko. Chunguzeni sana. Nawaomba samahani, naongea tu kisaikolojia. Chunguzeni sana miradi ambayo watu wameungana kuwekeza wengi. Njoni muiangalie progress yake. Mgogoro sio kwamba eti ile miradi haifai, ni saikolojia. Hasa ikiwa na watu wanaoitwa Waadventista. Sasa kwa nini pastor? Ni wataalamu wa lesoni. Mkitaka mtoboe, chagueni mtu mmoja ambaye ana uwezo wa mradi, mpeni utawala, nyie wote muwe shareholders, msio decision makers. Mkiweka uhuru wa watu kufanya maamuzi kwenye mradi, kila mmoja ana akili yake. Tuanze na mahindi. Mkasema mahindi, ufuta. Ufuta. Kama Wasabato wanachambua mpaka picha ya kwenye lesoni. Picha. Watu wanavutana kwenye picha hapo. Anasema ubao wa malaika uligeukia hivi. Ai, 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 ai. Mungu atusaidie sana. Najua mna miradi yenu, mkitaka mtoboe miradi yenu, sijui ya ATAPE mko watu wengi, punguzeni idadi ya decision makers.
Wekeni mtu mmoja, mfanyeni huyu kwamba huyu ndiye final. Wewe fanya maamuzi, utakuja kutuambia. Mtatoboa. Au watu wawili au watatu, mtatoboa.